Bana, mambo vipi mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba, ripota nguvu director akiwa James TZA. Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, na taarifa ambayo tunayo hivi sasa ni kwamba ndugu zetu, kaka zetu, raia wa Oman ambao wameizunguka Tanzania mikoa mbalimbali, Arusha, Dodoma, Mwanza na Kagera kwa kutumia gari, leo hii wanaondoka kuelekea nchini kwao Oman. Kwa nini watumie ndege kwenda Oman? Majibu tutasikia hapa, ngoja tuwasubiri wanasemaje. Bana, mambo vipi?
Mambo safi kabisa mkuu.
Hongereni kwanza.
Tunashukuru sana bana, tunashukuru na tumefurahi sana.
Sawa. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana poa kabisa, amani full kabisa mzee.
Harakati? Sawa. Mmejioneaje Tanzania?
Hai bwana, Tanzania tumefurahi sana bwana. Tanzania ni beautiful, asikwambie mtu.
Yes.
Yep.
Na mmezunguka kwa kutumia muda gani?
Tumezunguka Tanzania nzima kama tulivyoelezea mwanzo, Dar, Tanga, Arusha, Moshi, Singida, Nzega. Yaani tumezunguka Tanzania nzima isipokuwa sehemu mbili tu ambayo ni Bukoba pamoja na Mtwara.
Okay.
Yeah.
Na maajabu gani ambayo mmejionea?
Maajabu yaliyopo ni kutokana na mbuga za wanyama. Kuna wanyama wengi wazuri wanavutia, kuna waterfalls ni nzuri, pia green. Yani hauchoki kuitembelea nchi, siku baada ya siku unatamani kukaa zaidi, hautaki kuondoka.
Okay.
Ndio maajabu yaliyopo Tanzania.
Tuliwashuhudia mkiwa Dodoma na mkasema kwamba mmeshangazwa sana na yale ambayo ameyafanya Rais Magufuli. Ni kweli?
E bwana, bila doubt yoyote Magufuli kafanya makubwa kabisa ambaye yanaonekana kwa macho, haipaswi kuambiwa. Tukianza na airport hapa, nadhani wewe mwenyewe umeona watu wote wana furaha na amani ya kutosha. Mtu anakuja anatoka na furaha, pia barabara, pia na upande wa ndege. Kiukweli Magufuli kafanya makubwa zaidi na naamini kabisa atafanya makubwa zaidi hapa, na Tanzania itakuwa sio ile tuliyokuwa tukiitambua, na naamini watu wengi watatamani kuitembelea Tanzania.
Sawa. Mnarudi zenu Oman, pengine tutegemee nini sasa baada ya kutembea Tanzania takriban mikoa yote kasoro tu hiyo miwili? Kipi ambacho mnaenda kukiwasilisha huko Oman?
Kwa kweli mambo mengi kabla ya sisi kufika na kuwasilisha habari zetu za huku, nadhani hata Waoman wengi sana wanajua na wanatufuatilia kwa njia pia ya mtandao na mawasiliano, na wageni wengi wa Oman hivi wako hapa Tanzania, wengine tunawajua, wengine hatuwajui. Wamewasiliana na sisi na wamechukua information za Tanzania, na hasa sana walikuwa wanataka kujua usalama na maradhi ya corona. Kwa hiyo sisi tukawathibitishia kwa vitendo, kama vile tulikuwa tukitembea kila mkoa, kila sehemu, wameona kwamba tuko katika amani zaidi. Leo tunaenda wiki ya 6 hapa Tanzania mpaka tunaondoka. Kwa hiyo hawa watu wameamini kwamba tunachokizungumza na tunachokifanya ni cha kweli. Kwa hiyo pia tunatarajia wageni wengi sana kutoka nchi za Kiarabu kuwasili Tanzania kutokana na amani iliyopo na usalama wa corona.
Sawa. Moja kati ya swali kubwa ambalo linaulizwa pindi ambapo tunawafanyia mahojiano ama interview ni kwamba kutoka Oman mpaka Tanzania mlifika kwa kutumia njia gani?
Kutoka Oman, kwa kipindi cha mara ya kwanza tulikuja kwa gari. Tulipofika hapa tulipita kama nchi 8 kama tulivyoeleza hapo mwanzo. Na nchi zote tulishazitaja, ni kuanzia Saudia mpaka kufika Tanzania, Uganda, Rwanda, tukaingia zetu Tanzania. Na usafiri ulikuwa ni wa salama, tulipata baadhi ya challenge barabarani, lakini sehemu nyingi tulipita kwa amani, na tulipofika Tanzania tulifurahi zaidi kwa sababu kwanza Tanzania ni kama kwetu, tuliona rafiki zetu, ndugu zetu, na Watanzania wengi walitupokea vizuri sana na tulifurahi kuwa hapa. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa safari special kabisa ya kuwa Tanzania kwa ajili tu ya kuizunguka Tanzania nzima. Ndio maana tukaweka livu yetu iwe refu, na tumefanikisha hilo, japo kuwa muda tulitamani uongezeke ili tumalizie, lakini tunarudi kwenye majukumu na tunaahidi kwa uwezo wake Allah, inshallah tutarudi tena na tutamalizia, na gari tunaiacha hapa Tanzania, na sisi leo tunaenda kwa njia ya ndege, gari itakuwa hapa mpaka tutakaporudi. Tuna nia ya kukamilisha Tanzania yote na kuanza safari mpaka tukafika South Africa inshallah.
Okay. Basi wasiwasi wa wengi ni kwamba mlikuja na gari, imekuwaje tena mnaondoka na ndege? Na majibu ndio hayo kwamba
Majibu ndo hayo. Kwanza mipaka mingi imefungwa. Jambo la pili pia hatujamaliza tour yetu hapa Afrika kwa ujumla.
Kwanza Tanzania yenyewe hatujaimaliza na pia tuna nia ya kwenda mpaka South Africa. Kwa hiyo ndio maana gari tunaona ni bora tuiache hapa.
Okay. Kwa hiyo mnaahidi mtarudi tena.
Tumeahidi tumerudi kama tulivyoahidi mwanzo, na sasa hivi pia tunaahidi tutarudi inshallah, Mungu akitupa uzima na afya.
Sawa, kuna kipi cha kuambia sasa Watanzania lakini na dunia kwa ujumla, kile ambacho mmekishuhudia katika maeneo mbalimbali ambayo mmepita nchini kwetu?
Kiukweli tunachotamani kuwafikishia Watanzania na napenda kuwanasihi kwamba usikubali kabisa raia wa nje akaja akakwambia kwamba sehemu fulani ni nzuri au maeneo fulani yanavutia. Nilikuwa napenda tu kuwaomba Watanzania, kwa kuwa mmerahisishiwa kufika sehemu zile na ziko katika nchi yenu, kabla hujatembelea nchi ya jirani, basi jitahidi kuzitembelea hizo sehemu ili kusudi uijue nchi yako kabla ya mgeni kuja kukusimulia. Sababu mna fursa kubwa sana kwamba Tanzania ina sehemu nyingi na vivutio vingi sana ambavyo unaweza ukavishuhudia na kuenjoy wewe na watoto wako na ndugu zako, kukompea na mtu kusafiri kwenda nje. Jaribu sana kuitembelea nchi yako, kuyajua mengi na maajabu Mwenyezi Mungu aliyojalia hapa Tanzania.
Pamoja sana. Kwako pia.
Mimi kwangu pia nashukuru sana Watanzania wote kwa mapokezi yao, na vile vile natamani kuwaambia Watanzania karibuni sana Oman. Kama vile wao walitukirimu tukafika hapa Tanzania tukazunguka kwa amani na usalama, na sisi pia kama wa Oman tunawaambia Watanzania wote Oman ni nchi ya amani, ni nchi ambayo ina sehemu nzuri unaweza kutembelea, kuna nature ya peke yake ambayo pia huwezi kuipata Tanzania, ni nchi ya jangwa. Kwa hiyo kuna milima mingi, kuna sehemu tofauti ambazo kwa Mtanzania aliyozoea nature ya Tanzania akija kule atafurahika, na pia Waomani ni wakarimu kama walivyo Watanzania. Kwa hiyo tunaomba pia Watanzania karibuni sana Oman. Tupo tayari kabisa kuwapokea.